Tuna ligi ya ndani na tuna klabu bingwa. Nataka niongelee leo. Unajua Azam kasajili sana, alafu ana hela sana. Bingwa mimi alinipiga goli na pia Azam alimfunga kule Zanzibar. Azam iko nafasi ya pili, Simba nafasi ya tatu kwenye ligi iliyoisha. Azam ana kikosi kikubwa na pia na mchezaji wangu Feitoto ambao nimemfundisha mimi, yule ni Osama yule. Feitoto alinifunga. Azam naye namba 2 anaigangania. Simba leo akiweka kikosi chake cha Ahoua, bahati mbaya kufunga. Simba leo anaweza kafunga goli. Simba leo anapoteza na leo ndio siku yao ya kulia. Na tarehe 8 nakuja kumaliza. Kwa hiyo na uhakika na nadhibitisho kwamba Simba hawezi kumfunga Azam.
Kumradhi Pacome wa Yanga kwamba una mashaka na kiwango cha Jean Charles Ahoua
Ahoua wa Simba.
Wa Simba, maana umesema kwa goli zake za nini?
Ahoua na goli 10 na Dube 10. Nataka niwaambieni ukweli, mpira unaonekana kuna magoli ya bahati mbaya na magoli ya kujitafutia. Narudieni tena. Kiatu cha dhahabu na wahakikishieni Dube. Yaani Dube anakichukua. Yaani ni Dube, hakuna mwingine. Ahoua hawezi kukichukua na goli za Ahoua zinaishia hapa hapa. Ahoua bado ni mtoto mdogo kwenye mpira, wamemuokota tu akaweka pale. Hana uhakika wa kufunga, ni bado ni timu ndogo, ni ndogo, ndogo sana. Kwa hiyo leo Azam anamfunga na leo Azam Simba akimfunga Azam wanikate kiganja. Alafu kiganja wakiweka kwenye wallet.
Mrudie kauli yako kwamba Simba akifungwa afanyeje? Azam akishinda wakukate?
Simba akimfunga Azam, washabiki wa Simba wanikate kiganja. Alafu hicho kiganja wakiweka kwenye wallet na serikali isingilie. Na waambieni washabiki wa Simba wanasemaje? Tarehe 8 Simba ananifunga. Na waambieni washabiki wa Simba, mnamjua Zuchu na Diamond wanapendana. Siku Zuchu akimuoa Diamond, mwaka huo huo ndo Simba atanifunga.
Zuchu?
Zuchu na Diamond wanapendana, wani wanaganganiana kuoana, kuona huyu anataka huyu sitaki. Mpaka kuna vita pale WCB. Sasa siku Diamond akifunga ndoa na Zuchu wakaoana kabisa. Mwaka huo huo hata niweke beki gani Simba atanifunga. Mwaka huo huo lazima nifungwe na Simba. Lakini mpaka Zuchu Diamond amuoe.
Wengi wanasema nyie mnafunga Simba kwa sababu ya mkono wa refa.
No.
Leo nani yule Kayoko amefungiwa? Sababu gani?
No, labda na vita na hao wa wenyewe hao wa TFF. Lakini Yanga natafuteni magoli mimi kwa jasho. Simba yeye ndo anaobebwa. Siko amenielewa hapo?
Gani Simba amebeba?
Simba zinaonekana nyingi penalty alivyokuwa anacheza na JKT pale ile penalty. Unaona? Lakini mimi napiga mpira wa jasho, mimi napambana.
Kuhusu mechi ya mwisho wewe na mtani wako, inasemekana ulibebwa. Penalti za wazi zilionekana.
Yaani katika timu ambayo ibebu, inapendi kubebwa ni timu moja Yanga. Zilizobaki zote zinabebwa. Kwa hiyo leo Simba anapoteza kwa Azam. Na la mwisho namaliza, la mwisho naondoka. Hilo ni la mwisho. Wanasayansi leo wameongea kwenye vyombo vya habari kuwa Simba ikichukua ligi ya ndani uchumi wa nchi unashuka. Ila Yanga ikichukua ligi ya ndani uchumi wa nchi unapanda kwa nguvu. Kwa hiyo kama wewe unataka kupata maisha mazuri, ombeni Simba sio inachukua ubingwa ili kila mtu atajirike hapa Tanzania.
Simba malengo yao pia ni ya kucheza ligi ya shirikisho na wana malengo ya kuchukua ubingwa. Unazungumziaje?
Simba kwa kikosi chake cha kuhusu shirikishi, yeye ataishia robo kwa kuwa bado hajajipanga. Hawezi kwenda kokote. Ana nia na imani lakini bado huyo Ahoua wasimtegemee. Huyu Shamaruni anajifunga funga. Ligi ya ndani wakija wanateleza, FA watateleza. Simba wasubiri miaka 30 ijayo. Ni bado kabisa. Yaani ni Simba ni bado. Yaani mguu mmoja wa Pacome Zouzoua sasa na kikosi chote cha Simba. Utaniambia nini mimi?
Tunasema Simba ni mwaka robo, lakini Simba nao wamewapa jina unaitwa mwaka makundi.
Narudieni tena. Ni timu gani Tanzania ambayo ilienda kucheza fainali kwenye CAF?
Simba aliwahi kucheza.
Acheni na 93. Yanga ni timu kubwa, nini nienda moja kwa moja ngacheza fainali kwa CAF na nikatoka kwa kanuni. Sasa Simba yeye ni roborobo, ule ukuta anashindwa kuubomoa, mimi nilukata ule. Kwa hiyo Simba yeye ndio roborobo. Simba nimemweka eda miaka mingapi? Huu ni mwaka wa 4 na anachukua ubingwa. Mpaka hapo ameharibika kisaikolojia, bado hajakaa sawa na mwaka huu anachukua. Kwa hiyo mzunguko wa pili Simba atoboi ngo. Yaani ndio mwaka wake wa mwisho. Na tarehe 8 Simba akichukua ubingwa, Simba tarehe 8 akinifunga. Sio amenielewa hapo? Tarehe 8 Simba akinifunga. Narudia tena, tarehe 8 Simba akinifunga. Naomba washabiki wa Simba wachukue vikombe vya kahawa vitatu. Waweke na chupa ya soda, waweke kwenye kinu. Vikombe vya kahawa vitatu na chupa ya soda. Waviweke kwenye kinu, wachukue mwishi, wavitwange.
Waweke na mafuta ya taa. Hiyo ni bonge la sumu, waninyoshe mpaka nife na serikali isingilie. Kama Simba atanifunga tarehe 8.
Naomba nimalize kauli yako. Umesema kwamba leo Simba Azam, Simba akifu Azam nini? Umesema Azam akishinda.
Naweka ahadi.
Hiyo ahadi yako.
Ninaweka ahadi. Kwa Simba ilivyo sasa hivi haijakaa sawa.
Ndio.
Shabalala mwenyewe kapinda mgongo kama nembo ya Facebook.
Sawa.
Alafu tukiangalia Ateba na nembo kama ana kichwa kama nembo ya Insta. Leo anafungwa goli 2.
Mbili.
Simba leo akimfunga Azam, naomba shabiki wa Simba achukue kisu. Wakinoe, wakinoe, wanikate kiganja.
Wakinoe.
Alafu hiyo kiganja wakiwa kwenye kinu, wakitwange kiganja, nyama zisagike, wanilishe nyama za kiganja. Na serikali yetu tukufu inayotuletea amani, na mpaka leo tuna amani ya kutosha. Hilo swala esiingilie tena, isifie kabisa.
Naomba nikuingilie, kuna wakati uliwahi kutoa ahadi kama hiyo, mwisho wa siku kaishia kuomba radhi kaka.
Ilikuwa kipindi kile Simba ilibahatisha tu.
Uliomba radhi, lakini raundi hii je, sasa unalizungumziaje?
Mimi kwa sasa wewe unafikiri Azam, unafikiri Simba ikimfunga Azam mimi nitabaki? Tatoka baru wewe. Wewe ubayo bwana unawajua wewe. Wewe unaweza ukakufanyia ukweli mwanangu. Wewe unaliona hili jino shaling'oi.
Sasa usitoa ahadi ikakuponza sasa.
Ila tuongee kisoka.
Sasa hapo ndo mambo.
Tunaongea kisoka. Simba mwaka huu shirikishi. Asipoingia nusu akacheza fainali. Simba sasa hivi wote waliokula ni vibonde shirikishi. Mwaka huu washabiki wa Simba mwaka huu msipochukua kombe, naomba washabiki wa Simba wote, wachezaji wa Simba wote wapige fimbo. Tena wachukue wanamwagie na asidi. Mwaka huu shirikishi hakuna timu za Zamalek mbovu. Simba mwaka huu msipochukua kombe la shirikishi, basi wachezaji wenu wote muandameni washabiki, mwapigeni fimbo za miguu mpaka muwaue.
Kaka, unasema Zamalek mbovu, na uhakika wa Zamalek mbovu ametoa sare na Al Ahly juzi kwenye dabi yake.
Narudieni naongea kisoka.
Unaposema Zamalek mbovu, una vigezo gani vya kusema Zamalek ni mbovu kwenye msimamo?
Na William, naongea kisoka. Naongea nini? Kisoka. Kwenye shirikishi.
Umeamua uongee mpira eh?
Kwenye shirikishi. Timu ya Giant ni Simba. Timu iliyosajili ni Simba kwa wale walioshindwa.
Ndio. Sawa.
Zamalek hamna kitu.
We Zamalek?
Hamna kitu. Subiri basi.
We shetani ufuatilie mpira wewe.
Simba mwaka huu asipoingia nusu.
Kwanza Zamalek ya nchi gani?
Si Misri.
Sawa.
Mwaka huu Simba asipoingia nusu au akaenda akacheza fainali, basi washabiki wa Simba, wachezaji wa Simba wote mwakate miguu na mwagie asidi kwenye miguu, mnapige fimbo, mtakuwa hamna timu.
Sasa baba Rabiat, Simba unaposema hatoingia hatua ya robo finali. Hivi wewe robo finali msimu ambao mlienda finali unakumbuka ulicheza na nani?
Nicheza na Mwarabu yule ambao alikuja hapa nikasuru naye
Hamna, ukicheza na Mwarabu, ulicheza na timu moja kutoka Nigeria. Nadhani sio inaitwaje ile timu, timu fulani kidogodogo ambacho kiliwafungaga msimu mmoja mkaja kulipa kisasi.
kwenye fainali.
Robo hatua ya nusu mmecheza na Marumo Gallants. Marumo Gallants haipo hata kwenye michuano, imeshashuka daraja.
Sawa sawa. Sawa.
Finali ndio mmecheza na USM Alger. Ina maana mlicheza na timu dhaifu.
Mbovu.
Unapoiongelea Al Masry iko nafasi ya 4, nafasi ya 5.
Sawa. Sawa.
Hiyo Zamalek iko nafasi ya pili kwenye ligi ya South Africa. Kwa Simba akishinda kwa Al Masry anaenda kukutana na Stellenbosch ambayo ni ya South Africa ambayo iko nafasi ya 7, ina vipolo vitatu.
Sawa. Sawa.
Ikishinda kwenye msimamo wa ligi wa South Africa inaenda mpaka nafasi ya 4. Kwa Simba anaenda kukutana na timu bora Afrika.
Sawa. Timu gani? Hii ya Almas.
Anaenda kukutana na Zamalek, Al Masry na yenyewe ukiangalia ligi ya South unaweza kufanisha na ligi yetu hii ya GSM.
Sasa ndugu mwandishi wa habari William, nakuuliza swali.
Ligi yetu bado ni ndogo sana.
Kati ya kiatu cha dhahabu na ndara za chooni kipi kina thamani?
Unakumbuka kiatu cha dhahabu anacho mchezaji kutoka Simba, Sako alikikamata au uelewi hilo?
Sawa, narudieni tena.
Hicho kiatu cha dhahabu.
Haya, ngoja nibadilishe. Kati ya gorofa na nyumba ya udongo ni kipi chenye thamani?
Gorofa ina nyumba ina.
Ina maana klabu bingwa ni gorofa, kule mliko kule ni kudogo.
Sasa klabu bingwa mlikuwa mnakutana na vitimu vidogo. Baba Rabiat, sisi robo finali tumekutana na Wydad Casablanca.
Sawa.
Tumecheza na Orlando Pirates, tumecheza na Kaizer Chiefs, tumecheza na National Al Ahly.
Sawa. Sawa. Sawa.
Unaziona hizo timu?
Kwa hiyo wewe unafurahia kucheza klabu bingwa au unacheza kucheza shirikishi kwako wewe?
Makombe yote ya kafu ni makombe makubwa ambayo wewe haupo. Wewe sasa umepangwa na nani?
Mimi timu ya Yanga au timu yoyote ambayo subiri.
Afrika Mashariki na Kati hamna timu yoyote ya ukanda huu, Simba peke yake. Afrika Mashariki na Kati hakuna timu bora kama Simba.
Haya, mimi haya namalizia sasa.
Malizia.
Timu yoyote inayocheza klabu bingwa inayoishia kwenye makundi ni sawa sawa na iliyochukua kombe la shirikishi, vinalingana thamani yake.
Kuna hiyo. Unatupotosha, unatupotosha kwenye soka.
Unajipa moyo. Unajaribu kujipa moyo Baba Rabiat.
So moyo. So moyo.
Anajipa moyo.
So hivi kati ya mtu ambao ana milioni 1 na 10,000 tofauti.
Ongea mpira.
Narudieni tena.
10,000 ni bora.
Tulia. Timu yoyote ambayo inacheza klabu bingwa inayoishia makundi na timu inayochukua kombe la shirikishi thamani zinalingana. Nimemaliza Baba Rabiat.
Thamani hazilingani Baba Rabiat.
Baba Rabiat.
Wenzako sasa hivi tuna goli la mama bado tunaendelea na bado tumo.
Haina tatizo. Lakini Yanga bingwa, Yanga bora.
Mguu mmoja wa Yao Kouassi sasa kikosi chote cha Koro. Nimemaliza.